Hata ukiwa getini, wewe nikikutoa hapa nikakupeka kwenye geti anapoishi Diamond, getini tu unakuwa maarufu. Getini tu unakuwa maarufu. Kwa sababu Diamond ana nyota kubwa. Hebu tuongee ukweli. Huyu ndio H Baba yule wa zamani. Ongeeni tu ukweli. Angalia kijasho kinachotoka ni kijasho cha hela. Kinachuruzika ni kijasho cha fedha kupitia Wasafi Bet. Sasa leo huwezi kusema Diamond eti si yuko na tatizo. Mimi nikiona tatizo nasema baba, nalipwa vizuri, nakula vizuri, nakaa vizuri. Mimi naishi Mwanza nakaa Dar. Naishi Mwanza nakaa Dar. Yaani Mwanza nipo, Dar nipo. Ndio maana wale machawa wanapata shida. Chawa mwenye maendeleo kidogo anaweza kunikimbilia kimbilia labda Baba Levo. Niwaambie ukweli kabisa. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mimi msema kweli na maendeleo tokea zamani. Sasa wale machawa ndio wanahangaika sasa hivi kujihangaisha na tu viwanja, kutafuta nyumba. Hapana.
Eti baba, kwa nini wewe sio chawa? Mwijaku ni chawa, Baba Levo ni chawa. Wewe kwa nini sio chawa?
Wao walitamka, mimi sijawahi kutamka. Kauli sinamfunga mtu. Mimi nishasema sehemu. Bilevo baba alikwambia mimi ni chawa proma, sio H Baba. Ukiona mtu anamtaja H Baba, wewe ni chawa, ujue huyu anaongea kwa sababu anaona sasa hivi na hela. Afikiri nitamrushia hata 10,000. Mimi ni Mtanzania ninayepambana na hali yangu na maisha yangu, napambana kila siku kwa uwezo wa Allah pekee. Nafanya biashara tokea zamani kwa uwezo wa Allah pekee. Mimi ni baba mwenye nyumba tokea miaka nenda rudi. Tukikutana na wewe mimi nalala kwenye gari. Nalala popote, naweza nikaamua nikalala hata nje. Kwa sababu wewe ukija utaniuliza vipi? Mbona unalala nje? Na kuuliza wewe una nyumba? Sasa mimi ni baba mwenye nyumba, hapo hapo nilipolala nje napigiwa simu na mpangaji. Nikuwekee shilingi ngapi ili tumalize? Miezi mitatu nachukua, sichukui. Na nataka nipokee maombi yako, ni shabiki wa wapi? Nyumba tayari sasa hivi mpangaji tayari. Sasa ndugu zangu, mimi naanza kubishana na mtu ambaye ndiye anaanza kuweka msingi. Nabishana naye kuhusu nini? Nani kafika Mwanza hapa? Mitaa mitatu inaitwa H Baba Street. Mitaa mitatu. Tafuta msanii yote hapa Tanzania.
Lakini pia tunaona sasa hivi WCB kumekuwa kuna mpasuko. Baba Levo leo asubuhi ameweza kuposti picha na akaandika kwamba Maromboso siku ya jana alitaka kumdhalilisha na akasema kwamba hili bifu Diamond asiliingilie kabisa. Una comment gani juu ya huu mtafaruku ambao sasa hivi upo, ni wa chini chini kidogo lakini?
Kesi ya Baba Levo mimi siingilii kwa sababu namjua, anaweza kampasua vibaya Maromboso. Kikubwa tu Maromboso hawahi kuomba msamaha. Baba Levo mnamjua ule mdomo hauna breki. Mimi siingilii huko ndugu zangu. Kule mimi siingilii jamani.
Sawa, lakini pia mbona hatukuoni kwenye matukio ya Wasafi kama jana Mbosso alikuwa anafanya show yake, hatukukuona wewe pale kama mwanafamilia?
Ah, poleni sana. Mimi nilikuwa Mwanza ndio nimeingia leo.
Okay.
Mimi nimeingia leo ndio maana hata mmeona time yangu kidogo imepishana, alafu mimi natoka kule na drive mwenyewe. Huwa na drive mwenyewe kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Nilikuwa Mwanza ndio nimeingia, nimefika tu nilichokifanya unaona nilivyovaa simple. Na niko hapa na nyinyi kama ndugu zangu ambao tunaheshimiana miaka nenda rudi. Kwa kikubwa tu ni kwamba mimi nawaheshimu sana nyinyi. Nimewaambia na narudia, wiki mbili zikipita sio echi. Na naomba wale vijana awalipe fedha zao vizuri kama atavunja mkataba. Ah, we Zuchu ndio mrembo, Zuchu mrembo wewe. Zuchu ni mwanadada ambaye Diamond mwenyewe kaenda pale kasimama moja kwa moja akasema sing'oki. Sasa wenye wivu ndo anahangaika siku hizi, watu rozi na wauma, watu rozi na zitakuuma kweli. Diamond kashapenda, mwacheni. Na mimi mwenyewe najifunza sasa hivi, namtafuta Zuchu wangu na mimi sasa hivi.
Sawa, H Baba.
Kule hakuna msanii hata mmoja ni balozi sasa hivi. Kumbuka kati nipo mimi. Tunaongea ukweli sasa. Angalia H Baba nyota yake ilivyo kali. Kipindi niko pale, mdogo wangu alikuwa na ubalozi karibia sehemu 4. Na zote kavuta hela ndefu hata 100. Wewe mtu analipwa milioni 400 kwenye ubalozi. Alafu anakuambia kakaangu eti kazi yako kubwa sana kakaangu, sitakulipa nini kakaangu. Sasa ukienda Mwanza ukirudi tuje tukae kikao. Ukienda Mwanza ukirudi, sio shika hii uende Mwanza. Ukienda Mwanza ukirudi. Sasa ndugu yangu, watu hawaishi hivyo, mtu ni watu. Usitake kula peke yako. Leo ukimwangalia Ibra anatamani yule dogo hata kufanya tukio lolote ambalo haijawahi kutokea nchi hii. Sio kwamba mtoto wa watu kakosea, ni mtoto wa watu.
Yaani kabisa ukimwangalia ni kwamba kuna uonevu unaendelea juu yake yule bwana mdogo. Kiukweli kabisa. Asifanye hivyo. Naomba tuishi nao vizuri, awaheshimu wale ni wanamuziki wenzie. Sio kusema nimewachukua, ni wanamuziki wenzie. Leo na kesho Ibra anaweza kuwa msanii mkubwa kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Hawape heshima tu madogo. Dogo alianza na kiki moja ilikuwa nzuri, mimi niliona kama kiki lakini ilikuwa nzuri kwake. Alianza na Miriam Odemba. Ibra alienda vizuri sana. Na yeye na Miriam Odemba ile ilivyokuwa inaenda, lile penzi lao lilikuwa linavunja penzi la mwanajeshi na mtu wake. Lakini mwisho wa siku mwanajeshi akaenda kumpiga mkwala Ibra. Njoo hapa mdogo wangu, njoo. Nisikuone tena na ule mtu. Nadhani wote mlishuhudia Miriam Odemba alichokiandika. Alichokiandika ni ukweli mtupu. Namuona ndugu yangu Killy na Cheed, najua yo atawarudisha. Yo atawarudisha. Killy na Cheed naombeeni Alikiba warudishe kule, mtakufa na njaa. Hapa sasa hivi mnataka kufukuzwa. Na najua mnataka kufukuzwa. Wadogo zangu mliopo kule mnataka kufukuzwa wote. Lakini wadogo zangu mimi nawaombea kwa Mungu na nitasali kuwaombea angalau watu wabadilishe mawazo. Si vizuri kuondoka kwa Q Chief, kuondoka kwa Country Boy, Country Wizzy na H Baba. Isiyo sababu ya kuanza kuondoa watu. Kuna tatizo hapo, usitaki kula peke yako, kula na watu. Mtu, watu. Kiukweli bwana Lukamba simjui. Nimesikia anasema sijui baba yake, sijui alikuwa na Jui Taxi, mimi nikiwa mdogo sijui nimelelewa baba yake sijui moja. Sasa kama unajua mimi baba yako aliwahi kunilea mimi. Unajua kabisa baba yako aliwahi kumlea H Baba. Unaendaje kumtukana H Baba? Ukiishi kwa kumtegemea mwanamke ni mbaya sana kwenye maisha yako. Ukiishi kwa kulelewa na mwanamke ni mbaya. Vijana fanyeni kazi, ni mbaya, unakuwa kama mtoto mdogo. Sasa wewe ndugu yangu, mimi yeye katoka. Yeye wakati anatoka mimi nilikuwepo Wasafi. Sasa wivu unatoka pete H Baba amjui Nasibu kuliko mimi. Nataka nimjibu sasa.
Jibu serikali.
Wewe bwana mdogo unayekaribia kujinyonga kikojozi, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unasema unamjua Nasibu kuliko mimi, nakushukuru, ila mimi wewe sikutambui wala sikujui. Asa wewe mfate Nasibu mwambie kuhusu H Baba, atakujibu yeye, yeye na mimi tumetoka wapi. Wewe una miaka 5 6, mimi na Nasibu kabla naenda kamwambie. Sasa mimi naenda anamjua Nasibu. Mimi nimeishi naye Tandale, yana kaa Tandale, mimi nakaa kwa Limaua. Sasa yeye anamjua akiwa wapi? Anakwambia yule H alikuwa na babangu, nilikuwa na babako. Sasa kwa nini ukunipa heshima? Babako ndo alikufundisha hivyo? Ni kama katoto fulani kamechanganyikiwa, kanatamani kuomba msamaha kwa staili ya H Baba, kasamehewe. We rudi tu kwa Simba, omba msamaha. Kuna mpiga picha anapiga picha huyo. Mimi namuonea huruma bwana mdogo. Cha kufanya ni kitu kimoja, arudi tu aombe msamaha. Akikaa kwenye interview, mimi siwezi kuongea vibaya kuhusu Diamond. Ule wimbo alimuimbaje Diamond? Kwa hiyo mimi nataka nimwambie kitu kimoja, ukiishi na watu ishi na watu vizuri, usiparamie watu. Nilipenda point yake kwamba baba yangu wakati yuko na Jui Taxi, H Baba alikuwa mdogo, wao walikuwa wanamfundisha. Sasa wakati ananifundisha, mimi nafika Dar es Salaam, nilikutana na wewe ukiwa bado mdogo. Yule bwana mdogo ni mpumbavu na ni mpumbavu kweli kweli. Wakati katua Wasafi hakuwahi kumtafuta Jui Taxi wala kunitafuta mimi. Kafukuzwa Wasafi ndio ajifanya H Baba mimi namjua. Sasa ulikuwa wapi? Kama mimi kaka yako kwa nini usinipe heshima yangu? Mimi na watoto 13. Na umri wangu unavyoona, mimi sizeeki leo wala kesho. Sinywi pombe, sivuti bangi, situmii kilevi cha aina yoyote. Sizeeki leo wala kesho.
Watoto 13.
Na watoto 13 na bado mdogo. Unajua nyinyi mnapenda kila safari tutuambie tuko hapa, tuko hapa. Ndege inakuja, private jet iko tayari. Nataka niwaambie iko tayari. Ipo tayari. Sasa bwana mdogo, hebu niambie basi. Msanii anataka kushindana na Diamond hata mmoja, mwenye kitu cha thamani ya bilioni 1. Nitajie mmoja. Mimi natembea uchi hapa. Msanii yoyote anataka kushindana na Diamond yoyote wa nchi hii Tanzania, mwenye kitu cha thamani zaidi ya bilioni 1, nitajie jina hapa sasa hivi. Anamiliki nini cha bilioni 1? Sasa Diamond ana Rolls Royce ya bilioni 2 na point. Msanii wenu yule mjeshi, nataka nimwambie Mwijaku aje awajibu vizuri waandishi wa habari. Ukipanga sema nimepanga. Ukinunua nyumba sema nimenunua nyumba. Wasanii acheni kupanga ovyo. Mwijaku kawaambie vizuri wa Tanzania uliowadanganya ndugu yako nyumba ni yake. Ukipanga sema nimepanga. Tuseme wote, ukipanga sema nimepanga.
Sio kila mtu ni baba mwenye nyumba. Nyumba ni nzuri sawa, uliipenda sawa, ni nzuri, ni kali sawa, umelipa kodi sawa, una hela sawa, lakini waambie watu nyumba sio yako, sina tosha.
Naomba simu iko nje hapa. Ipo nje. Simu yangu muulize dogo.
Kodi ni kesi.
Sawa. Sawa, mi nataka tufahamu hili hapa.
Ipo kwa Matele.
Hechi, nataka tufahamu hili hapa.
Hizi za mwisho mwisho jamani, tupige sasa.
Mimi ya kwangu mawili tu ya mwisho. Hili hapa sasa hivi tunamuona Mwijaku naye ameingia kwenye swala zima la muziki. Unamwambiaje?
Sio mwanamuziki, atafute kazi ya kufanya. Nishasema Diamond anaajiri mabouncer wapya. Aende akaongee na Onesmo awe bouncer pale, mambo mengine yaendelee, kwa sababu yeye anataka kila kazi afanye yeye. Yeye sio body, ana tumbo kubwa, sio kazi yake. Mabodi ni professional, usione mtu kasimama ukamchukulia poa, ni professional, ndio kazi yake, kasomea na amekaa gym kutengeneza nyama. Hasa yule wapi? Ana nyama gani?